Yes, kwa dhati ya kujidhatiti tititi thabiti kabisa kufungamana nasi, tukushukuru wewe mtazamaji wa JM News TV kwa kuendelea kutuunga mkono wakati wote, muda wote kabisa. Mimi naitwa Saidi Tuntu, ukiniita mfalme katika anga hizi za kimataifa, hiyo itakuwa ni mujarab kweli kweli. Niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, akitaka kuchakata na kupepeta hoja nzito kweli kweli kwa kuzingatia zile small small details. Bwana mzee wa data, uko sawa sawa?
Mwenyezi Mungu ajalie kheri Tuntu, mimi niko vizuri, hofu kwako Sheikh.
Mambo anakwenda.
Alhamdulillah.
Watazamaji wa JM News TV walikumisi kweli kweli, muda mrefu bwana mzee, majukumu mengi.
Nami pia. Majukumu tu. Yeah.
Tukirejelea mchezo aliocheza Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Al Ahly katika dimba la New Amani Complex pale na kuibuka sare sare pale. Je, unaiona nafasi ya Dar es Salaam Young Africans kufuzu kwenye hatua hii kuelekea kwenye robo fainali?
Binafsi bila hata kupoteza muda, nafasi ya Yanga kufuzu hatua ya robo fainali naiona ni kubwa, lakini ukubwa wake ni asilimia 50 kwa 50.
Hesabu zikoje?
Hesabu ndo zinaonyesha hivi 50 kwa 50 kwamba mechi ijayo tu ambayo kwenye ratiba inaonyesha ni tarehe 7 wanacheza na FAR Rabat kule nchini Morocco kwenye uwanja utakaokuwa tupu.
Ndio.
Mechi itachezwa kama vile wanacheza Avic Town, yaani hakuna mashabiki, ni tupu. Kipa na kipa mwingizake wanaweza wakaongea na wakawasiliana, sababu ni uwanja.
Ndio.
Yule mchezaji wa 12 yule, ile effect ya mchezaji wa 12 ambaye ni shabiki, ambayo timu za Morocco hujivunia sana, wanaikosa katika mechi hii.
Faida ya kuwa na washabiki ni ipi na hasara ambao wanaweza kuipata FAR Rabat moja kwa moja ni ipi?
Faida ya kuwa na shabiki ni ndogo sana, lakini muhimu ni mchezaji wa 12. Hii dhana mchezaji wa 12 ni kwamba mashabiki wanasukuma timu ya nyumbani, ikifanya vizuri wanashangilia, wapinzani wakifanya vizuri wanazomea. Ukiwazomea unawatoa kwenye mchezo wakati mwingine.
Ndio.
Sasa tabia hii kwa Morocco huwa wanapitiliza, wakati mwingine sio tu kuzomea, pale ambapo wanataka timu yao ipate matokeo ambayo tayari wanayaona, wanaweza wakashiriki katika kupoteza muda. Mpira unachezwa unarusha mpira mwingine upo, lakini sio hilo tu, wanaweza karusha vitu ambavyo vikirushwa uwanjani refa hawezi akaruhusu mechi iendelee, inabidi viondolewe kwanza, ambayo inazidi kula muda.
Ndio. Hakika.
Matokeo yake wanawatoa wachezaji wenu nyinyi wa timu ngeni kwenye mchezo. Ndo faida ya kuwa na mashabiki ambao nilialia wanaifia timu, wako tayari kwa lolote, na ndio ime backfire. Waliowafanyia hivyo Al Ahly, rusha chupa za maji, plastiki za maji, chupa, vitu vyenye ncha kali, rusha mipira mara mbili mbili, vurugu na vurugu. Matokeo yake wakalimwa faini na CAF, wakapewa adhabu ya kucheza mechi mbili bila mashabiki.
Ndio.
Moja amecheza dhidi ya JS Kabylie, ameshinda 1-0, ya pili anaenda kucheza na Yanga. Hii ina faida fulani hivi kwa timu ngeni, ingawa Yanga mashabiki wawepo wasiwepo, kwa uzoefu walionao haipaswi kuwa sababu, lakini huwezi ukaacha juu ya mchezaji wa 12.
Hakika.
Anawaamsha wachezaji pale walipolala. Wakati mwingine anaweza hata kumkumbusha mchezaji ambaye anafikiri yuko peke yake, mashabiki wewe wewe huyo huyo, akigeuka kweli kuna mpinzani.
Hakika, hakika.
Umeshaona hiyo ni nafasi ya mchezaji wa 12 inawafanya wachezaji wajione wanadhima, wana deni juu ya maelfu ya mashabiki wapo jukwani wanawashangilia wao. Utakuta mchezaji kama ilikuwa kucheza kwake 80% kutaenda 90 100, sababu anajua asipofanya hivyo, kwanza anajihisi, anajifeel guilty, anajiona ni mkosefu, lakini ana deni na anajua nitatoka salama kweli. Kwa mfano hapa nimefanya ujinga alafu nimepata matokeo. Ndio faida ya mchezaji wa 12. Turudi kwenye mada ya msingi.
Umesema ni 50-50.
Yeah.
Naomba sasa tujue mahesabu yamekaaje kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans.
50-50.
Watazamaji wa JM News TV wanatamani kusikia juu ya hilo.
Yeah. Kabla ya kuifikia Yanga kwenye msimamo kundi B, hivi sasa anayeongoza ni Al Ahly, ana pointi 8, kafunga mabao 8, karuhusu mabao 3.
Ndio.
Wa pili kwenye msimamo unaoendelea baada ya kila timu imecheza mechi 4 ni FAR Rabat, ana pointi 5, kafunga mabao 2, karuhusu mabao 2, goal difference 0. Watatu Yanga anashika nafasi ya tatu na pointi 5 kama FAR Rabat, kafunga mabao 2, karuhusu mabao 3, goal difference hasi 1. Ya mkiani ni JS Kabylie, nayo imecheza mechi 4 kama hizi nyingine, imefunga bao 1, imeruhusu mabao 5, ina pointi 2. Hapa kabla sijafafanua zaidi, ni vizuri kuambia watazamaji wako, wengine wanauliza maswali, inakuwaje CAF anaangalia head to head, Yanga wamefunga FAR Rabat, pointi zao sawa na Yanga 5-5, inakuwaje FAR Rabat ya pili Yanga ya tatu?
Ndio.
Mnatuzingua. Unajua watazamaji wako najua.
Ndio. Hakika.
Hapa tufafanue ile kanuni kwamba head to head na kadhalika huwa ni baada ya mechi zote kukamilika kwenye kundi, yani mechi 6 zikishachezwa na kila mmoja, kwa sababu Wanaangalia matokeo baina yenu. Matokeo ya Yanga na FAR Rabat unaangalia vipi wakati haijachezwa mechi zote? Imechezwa mechi moja Zanzibar tu.
Hakika.
Sasa hapa si unaipendelea Yanga?
Hakika. Ndio.
Lazima ikachezwe ile ya Morocco, halafu ndo mnaweka mezani matokeo yenu, nani alikuwa na matokeo bora kuliko mwenzake.
Ndio.
Kama mmelingana point, mwenye matokeo bora anakuwa juu. Kwa hiyo msimamo huu ingekuwa ndio mwisho, Yanga wako juu ya FAR Rabat kwa sababu wameifunga FAR Rabat. Nadhani imeeleweka vizuri. Sasa tuendelee. Nilitaja huu msimamo na ninaamini mtaalamu ataweka msimamo ambao tunauzungumza hapa, kwa sababu una athari kubwa sana juu ya ninachokieleza katika mechi wanaoenda kucheza Yanga dhidi ya FAR Rabat.
Ndio.
Kwa ufupi, Yanga wakishinda mchezo huu kwa tofauti yoyote ya mabao, iwe 1-0, 2-1, 7-1, 7-6, alimradi Yanga imeshinda. Halafu kwa sababu siku hiyo hiyo kutakuwa na mechi ya JS Kabylie na Al Ahly itakayochezwa Algeria, maana mechi ya kwanza ishafungwa JS Kabylie 4-1 kule Misri.
Ndio.
JS Kabylie wakishindwa kupata pointi 3, kwa maana kwamba mechi ishe kwa sare au JS Kabylie wamefungwa, Yanga itakuwa imemaliza shughuli.
Ndio.
Nasema nini? Mafi shughuli, sio kwisha habari, khalas.
Kwisha habari. Yote hayo.
Yanga kwa sababu watakuwa wamefikisha pointi 8 na hivyo watakuwa wameungana na Al Ahly kwenda robo fainali bila kujali matokeo ya mchezo wa mwisho atakaocheza na JS Kabylie, bila kujali matokeo ya mechi ya mwisho ambayo FAR Rabat watacheza na Al Ahly Misri.
Ndio.
Ni kwa sababu gani? Iko hivi, Yanga wakitimiza pointi 8, tumesema JS Kabylie wasipate pointi 3 dhidi ya Ahly. Nitajie matokeo mojawapo ili tufanyie mfano.
Mfano wakitoka sare.
Sare. Wakitoka sare itakuwa kama ifuatavyo. Al Ahly watakuwa na pointi 9, sawa?
Ndio.
Yanga watakuwa, si tumesema wameshinda, watakuwa na pointi 8.
Ndio.
FAR Rabat tunajua wana pointi 5, ila JS Kabylie watakuwa na pointi 3 kwa sababu sasa hivi wana pointi 2.
Hakika. Hakika.
Matokeo yake ni nini? Mechi ya mwisho JS Kabylie hawezi kuwa mshindani wa Yanga kwa sababu hata akimfunga Yanga anafikisha pointi 6. Kwa sababu si ana pointi 2, akitoa hiyo sare anakuwa na pointi 3. Mechi ya mwisho akimfunga Yanga Zanzibar, akimfunga, maana sio kazi ndogo hiyo, lakini tuseme hivyo hivyo, akimfunga Yanga anakuwa na pointi 6, Yanga wakati ana pointi 8. Kwa hiyo JS Kabylie tunamuondoa, hayupo. Anabaki nani? FAR Rabat.
FAR Rabat na Ahli.
FAR Rabat tufanye kashinda. Tena chagua wewe idadi ya mabao ya kushinda. Mengi, mangapi?
Manne.
4-0. Hata 10-0. Akishinda FAR Rabat dhidi ya Ahly atakuwa na pointi 8.
Ndio.
Sawa na nani? Na Yanga yenye pointi 8. Alafu Yanga tuchukulie amefungwa na JS Kabylie hiyo mechi ya mwisho. Bado Yanga atakuwa na pointi 8. FAR Rabat kwa sababu amefungwa hii mechi inayokuja na Yanga, bado ana pointi 5. Hiyo mechi ya mwisho akifunga Ahly hayo mabao mengi anakuwa na pointi 8. Sawa?
Ndio.
Wakiwa wote na pointi 8 ndio inakuja sasa head to head. CAF taratibu zao mkilingana point baada ya msimamo wa mwisho, kwenye msimamo wa mwisho kitu cha kwanza anaangalia head to head, mlipokutana nani ana matokeo bora.
Ndio.
Mkilingana kwenye point wanakwenda kwenye goal, yani kwenye head to head mkilingana wanakwenda kwenye goal difference, nani ana tofauti nzuri ya mabao ya kufunga na kuzuia kulinganisha na mwingine, kufunga na kuruhusu.
Ndio.
Mkilingana wanakuja nani mwenye mabao mengi. Hapa kuna tofauti. Unajua wewe unaweza ukafunga mabao 10, umeruhusu 8, goal difference ni 2, kwa sababu 10 toa 8.
Ndio.
Mwingine anaweza kafunga mabao 5, karuhusu 3, 5 toa 3 ni 2. Kwa hiyo goal difference ni sawa. Ikishindwa kutoa mshindi kwa kuwa sawa hivyo, anaenda nani alifunga mabao mengi kuipata hiyo goal difference.
Hakika.
Kwa hiyo yule alofunga 10 ndo ataenda. Kwa hiyo katika mazingira hayo. Sasa Yanga kwa sababu atakuwa wamemfunga FAR Rabat, kama maana hizi ni assumptions.
Ndio.
Tunazungumzia kwenye mdomo hapa.
Hakika.
Maana yake matokeo mazuri ya Yanga dhidi ya FAR Rabat ndio atakayomhakikishia kwenda robo finali, kwa sababu FAR Rabat kafungwa Zanzibar, akifungwa na kwao yeye head to head hawezi kuwa juu ya Yanga, Yanga ndio atakuwa juu.
Hakika.
Kumbuka JS Kabylie hawezi kumfikia Yanga. FAR Rabat hapa atakuwa hawezi kumfikia Yanga. Kwa hiyo inabaki Al Ahly. Al Ahly atakuwa juu, Yanga yupo pale, kwa sababu timu zinazoenda robo finali ni 2. Kwa hiyo hiyo scenario ya sare ikitokea amefungwa JS Kabylie ndio kabisa, kama ni sare imemfanya Yanga akimfunga FAR Rabat ni uhakika, basi hata akifungwa JS Kabylie ndio kabisa.
Hakika.
Ila ikitokea Yanga kamfunga FAR Rabat atakuwa na pointi ngapi? 8. Alafu JS Kabylie kamfunga Al Ahly atakuwa na pointi 5. Maana yake inakuja kuleta vita katika mechi ya mwisho.
Mechi ya mwisho Yanga watakuwa na muhofia JS Kabylie na sio FAR Rabat, kwa sababu FAR Rabat kamwacha na ana pointi zake 5.
Ndio.
Akienda kule hata akishinda si 8. Sawa.
Ndio.
Wakati huo Yanga yeye tayari ana 8. Kwa hiyo FAR Rabat kule ashinde vyovyote, atajiji, hawezi kumshusha Yanga kwa sababu ya head to head.
Manake utakuwa hakika. Hakika.
Tishio lipo kwa JS Kabylie. Yanga sasa kwenye mechi hiyo itahitaji walau sare tu, isifungwe. Ikitoa sare itakuwa na pointi 9. Alafu JS Kabylie itakuwa na pointi 8 kwa sababu sio shamfunga Al Ahly amekuwa na pointi 5.
Ndio.
Hawezi kuwa na 8 kwanza. Sorry, hawezi kuwa na 8. Wakitoa sare atakuwa anavuna pointi 1.
Ndio.
Mwisho atakuwa na pointi 6. Kwa sababu si amemfunga Al Ahly zinakuwa pointi 5, maana ana 2 sasa hivi.
Ndio.
Mechi akicheza na Yanga akitoa sare anakuwa na pointi 6. Yanga inakuwa na pointi 9 wakitoa sare, wakati Yanga ashamfunga FAR Rabat. Nadhani nimeeleka vizuri.
Ikitokea sasa ameshinda JS Kabylie na wakati huo Yanga nao ana alama 8.
Yeah. Akishinda JS Kabylie, ashinde ngapi? Chagua wewe.
Ashinde 4.
4.
Ndio.
4 hata akishinda 1 maana yake JS Kabylie ndo anaenda robo, anamzidi Yanga. Lakini atamtoa Yanga hapa sasa. Hey, patakuwa na mtihani wa hizi kanuni.
Ehe.
FAR Rabat ana pointi 8.
Ndio.
Anakuwa ametolewa na Yanga.
Ndio.
Lakini JS Kabylie anakwenda kumtoa Yanga kwa sababu kwao ilikuwa bila bila, alafu hapa aje ashinde 1-0.
Ndio.
Kocha msingi tunachotaka kueleza hapa, hii mechi ya raundi ya 5, Yanga dhidi ya FAR Rabat kule Morocco, JS Kabylie dhidi ya Al Ahly pale Algeria, ndio mechi muhimu pengine kuliko zote za Yanga katika michuano ya CAF kwa msimu huu, kwa sababu unaona ile ya 50 kwa 50 nilokuambia 50, maana yake Yanga inaweza kabla imeaga. Yaani hakuna simile, ikifungwa kwa tofauti ya mabao mawili kwenda juu, Yanga ndo basi.
Ndio.
Hiyo mechi ya mwisho inakwenda kutimiza ratiba tu, kwa sababu tayari FAR Rabat watakuwa wamesonga mbele wao bila kujali matokeo ya JS Kabylie na Al Ahly. JS Kabylie washinde wafungwe, mechi ya mwisho wafungwe washinde dhidi ya Al Ahly, bado JS Kabylie watakuwa tayari wameshafuzu hatua ya robo fainali. Kinyume chake ambacho ndo na uhakika Watanzania wengi tunapenda iwe hivyo, maana ndo mwakilishi wetu pekee katika ligi ya mabingwa ambaye walau wana uwezekano kwenda.
Umezungumza JS Kabylie, sio FAR Rabat. Ni FAR Rabat ikitokezea ameifunga Yanga.
Nazungumzia kwamba FAR Rabat akiifunga Yanga kwa tofauti ya mabao kuanzia mawili, yani 2-0, 3-1, 4-1, 4-2, yani alimradi tofauti ya mabao iwe mabao mawili, margin mawili kwenda juu au mawili, Yanga safari yake ndoto za kwenda robo fainali zitakuwa zimeishia hapo, ambayo ndo nasema itakuwa imeathiri Tanzania nzima, kwa sababu ndo mwakilishi pekee kwenye ligi ya mabingwa ambaye tuna matumaini naye sasa baada ya Simba kwamba sare ya 2-2 na Esperance de Tunis haiwezi kwenda tena robo fainali kwa msimamo ulivyo sasa.
Ndio. Hakika.
Yanga kinyume chake hicho tunachokitaka sisi, Yanga ashinde. Akishinda vyovyote vile, akishinda maana inatoa uwezekano wa siku hiyo hiyo kufuzu robo fainali endapo JS Kabylie wanapocheza na Al Ahly, JS Kabylie wasishinde ama wafungwe au watoe sare, sare yoyote bila bila, ambayo ni suluhu, iwe 1-1, 2-2, halafu Yanga wakishinda kwa ushindi wowote, Yanga tayari wako robo fainali.
Hakika.
Lakini kwa FAR Rabat ambao sio habari nzuri, wakishinda kwa tofauti ya mabao kuanzia mawili kwenda juu, wao wahitaji mechi ya JS Kabylie na Al Ahly, matokeo yake kule itokee vyovyote, wao tayari wanakuwa washaenda robo.
Hakika.
Ndio nilichomaanisha. Kwa hiyo sala, dua, maombi kwa wananchi Yanga hiyo tarehe 7 wamalize shughuli kwa kushinda, kwa sababu kwenye makaratasi unaiona JS Kabylie kina Celestine Ecua, Josephat Athubada, Babakar Sarr kuwafunga Al Ahly kama pana ugumu fulani. Kwa cha msingi Yanga washinde tu mechi yao, wakishinda kuna uwezekano kule kikatokea hiki ambacho tunakihitaji wa Tanzania kwamba JS Kabylie wasishinde. Lakini uzuri wake Yanga wakishinda, JS Kabylie hata wakishinda dhidi ya Al Ahly sio anakuja New Amaan Complex, siku hizi inaitwa Guantanamo Bay. Sasa Yanga watakapokuja JS Kabylie wakiwa wao wameshinda dhidi ya FAR Rabat kwenye mechi hiyo, Yanga watahitaji sare tu inatosha ya kwenda katika robo fainali. Wakishinda ni bonus, ni kitu cha ziada, lakini kama wanawafunga FAR Rabat hiyo mechi na JS Kabylie, JS Kabylie washinde kwa Al Ahly, Yanga watahitaji walau sare tu, wanasonga mbele. Lakini wakitoa sare au wakifungwa afu Yanga washinde, tayari robo fainali. Nadhani nimejitahidi kuelezea katika scenario tofauti tofauti.
Hakika.
Shukrani jazila. Mimi nimemaliza na ninakuaga. Wala sisubiri leo uniage tu, tunawahi sehemu. Kwa heri.
Kuna mzee wa data bwana, kidogo alikuwa anasonga au anaendana na muda bwana, ana haraka kweli kweli. Mimi naitwa Saidi Tuntu kutokea hapa, mimi sina la ziada hata kidogo. Umesikia namna alivyofafanua na kudadavua inavyotakiwa kabisa ya kwamba Dar es Salaam Young Africans wakimpiga FAR Rabat, safari nyeupe kabisa kwa Dar es Salaam Young Africans kwenda robo finali. Bye bye.